Bwana, inakuwaje ndugu penzi watazamaji wa JPS TV online, kwa pamoja tukupashe. Kwa mara nyingine tena uko nami Kudra Beard, kamera akiwepo Kevin ukimuita Soweto ujakosea bana. Kama unavyoona mbele ya screen yako hapo, tumemtembelea bimdada fulani hapa ambapo ni msusi. Na kwenda kupiga naye story moja mbili tatu kufuatana na kazi yake hapa. Labda anakuwaga anakutana na changamoto zipi kwenye kazi yake hapa. Kama unavyoelewa kila kazi inakuwaga na changamoto na mafanikio. Labda pengine alianza kazi yake ya ususi toka mwaka gani na mafanikio yapi anayaona, na labda hapa waga kunafika watu wa aina gani kusukwa. Bana, ishi na sisi hapa hapa JPS TV. Kama jamaa na familia yetu, gusa kiporo cheusi ambacho kimeandikwa neno subscribe, utakumetisha zaidi kwa hakika kuzipata update zetu kwa haraka zaidi papo hapo kwa kila siku. Habari za asubuhi dada.
Salama.
Uko poa?
Yaani niko poa.
Familia inaendelea?
Familia iko sawa.
Labda kwa siku ya leo ushapata wateja wangapi hapa kwenye kazi ya ususi?
Nisema wawili.
Wawili. Nimeanza kwa mbele zaidi, labda pengine unaitwa nani vile?
Ku?
Unaitwa nani vile jina?
Regina.
Regina.
Ndiyo.
Labda pengine ungetuambia kwanza kazi yako ya ususi ulianza toka mwaka gani vile?
Si. Yaani niseme labda sifahamu.
Oh, wow.
Ya maana ni miaka kabisa mingi.
Miaka mingi. Labda toka ulipoanza labda ama kuna mtu alikufunza hii kazi hapa, tuseme labda pengine kilikuwa tu ni kipaji chako.
No, nilifahamu kupitia dada yangu.
Dada yako.
Ya ndo ambaye alisababisha kabisa na mimi najua kusuka. Wa kwanza mwetu.
Labda unatembelea nchi zipi tukiachana na hapa Tanzania, ama mikoa ipi tukiwa hapa hapa Tanzania?
Ndiyo. Kwa hali ya kempo ni vigumu sana mimi kutoka nje ya kambi. Ya ndo maana sijawahi toka, japokuwa ofa zipo nyingi sana.
Labda waga zinajitokeza ofa zipi za kutoka nje ya kambi?
Uwaga zile za kuajiriwa mikoani, uwaga zile za wateja ambao unakuta tu wanakuambia nipo da, nataka unisuke na nini. Ya.
Labda waga unatumia mbinu zipi kwa kutangaza kazi yako hii hapa?
Uwaga na posti, ya, na posti TikTok, Facebook na WhatsApp na Instagram, japokuwa sio sana.
Kufuatana na platform zote hizo ambazo waga una update vitu vyako, labda ni mojawapo watu ambapo waga wanakufuatilia sana. Ni watu gani ambapo waga wanakufuatilia sana?
Sasa hivi niseme watu wengi sana. Marekani, Tanzania, Kenya, Malawi. Maana hata ukitembelea TikTok yangu utakuta hata watu wa Malawi wapo kule. Ya USA ndio useme. Kambini pia hivyo hivyo. Tanzania, Kenya, yani ni watu tofauti tofauti.
Twende hapo hapo USA. Labda kuna mtu ambapo ashagajitokeza kusema kwamba atagharamia kila kitu, tuseme nauli ya kutoka hapa mpaka USA kwenda kufanya kazi yako hapa.
Amna.
Hamna. Labda tuseme kwa siku waga unaingiza kama kitu cha shilingi ngapi kwenye uchumi, tuseme kwamba kwenye kukuza uchumi wako?
Ni kufuatana na mitindo ambayo nitasuka siku hiyo. Maana nina mazoea sana kusuka kwa siku moja vichwa viwili.
Labda tuseme kwa kila siku waga unapata kama wateja wa aina gani?
Wateja ni wa aina nyingi. Pia kati ya hizo nyingi kuna zile tofauti tofauti.
Kama zipi? Tunaomba hizo tofauti
Kuna wale kempo sasa hivi wanasema wenye brandi zao.
wenye brandi zao.
Ya, kuna wale ambao wana brandi. Ya. Kwa hiyo sijui wake wa wasanii wenyewe, kwa ndo unajikuta wako tofauti tofauti.
Tukija hapo hapo kwa wao wenye brandi zao na wale ambapo wana brandi ama wake wa wasanii, ama ndio gisi sasa waga unapangilia bei za wale wenye brandi zao wana bei hapa na hawa wenye hadhi ya chini wana bei hapa, ama vipi?
Amna.
Wote bei moja.
Ya, unajua mimi na kauli moja kwenye kazi yangu. Yaani kila mtu ni sawa sawa. Hata ukiwa mwenye brandi, ukiwa msanii, ukiwa nani yoyote yule ni sawa sawa. Kwa hiyo bei ambayo namsuka mkiwa msanii ndio hiyo hiyo ambayo atasuka mtu mwingine.
Twende kwenye hao wenye brandi zao, labda ni mtu yupi mwenye brandi yake ambapo ashaga kuja hapa na akakuachia hela ndefu sana?
We kaka.
Hapo hapo hivyo tunahitaji kujua huko.
Amna, wapo wengi mbona. Wapo wengi lakini siwezi nikawataja kwa majina.
Labda ishajitokeza option ya kuwa umemsuka mtu na akapenda ambavyo umevyomsuka na akakuachia hela, tuseme kwamba hela ambapo ulikuwa umemtajia na akakupatia na nyingine juu.
Ndiyo ipo tena sana.
Labda ulijifeel vipi kwanza kupata hicho kitu?
Kusema kweli, kwanza waga nafurahia mwenyewe.
Unafurahia sana.
Ya, maana sio kazi rahisi mtu akulipe afu apendezwe na vile gisi ulimsuka tena tena akuachie zingine hela. Ya, wana kauli moja waga tukishakuwa za maziwa hizo. Ya.
Natamani kujua kitu kingine. Upo kwenye ndoa ama upo single? Ama tu una mchumba tu?
We kaka.
Nataka kujua tu hapo, labda kazi ngumu hii hapo. Uweze kuitimizia. Labda kuzipata hapana, ilikuwa single.
Lakini mimi nafanana kwa single? Sifanani eh?
Hapana nini?
Basi ushapata jibu.
Una mume
Sijaolewa lakini siko single.
au upo single? Sema una mchumba. Labda mchumba waga anakusupport kwenye kazi yako.
Sana.
Anakusupport.
Yeah, kwa sababu kitu ambacho siwezi nikafanya sasa hivi ni kukaa na mwanaume kwenye mahusiano ambaye hasapoti kwanza kipaji changu.
Friend.
Sipendi.
Tunataka kujua kitu kingine, una watoto ama bado hujazaa?
Bado.
Bado hujazaa. Kwa nini sasa, mbona umechelewa kama vile umechelewa?
Hey, kuolewa sio selemba.
Lakini kuangalia we ni mrembo sana, na wanasema kwamba Pasikali kama hana mtoto tuseme ni Pasikali.
We, nani? Hamna. Achana na hizo kauli. Hizo kauli ni za wale wanawake ambao walifanya makosa kwa kujitetea makosa yao yawe mazuri, ndio wanatumikisha hizo kauli.
Labda kwenye kazi yako ususi wangu unakutana na nywele za aina gani kwanza?
Nywele ziko aina nyingi.
Je, aina nywele ambazo wangu unapendelea kuzisuka?
Aina zote.
Aina zote unasuka.
Hata kipara ukitaka nije nikivute na kisuka.
Tuseme kwamba dada hadi kipara wewe unasuka au sio? Wewe mkali.
Asante.
Labda ni changamoto zipi ambazo wangu unapitia kwenye kazi yako?
Changamoto ambao waga nazipitia ni zile ukisuka mteja afu asipendezwe na vile gisi ulivyomsuka. Hiyo ni changamoto kubwa sana.
Sasa inakuwaje mteja unamsuka alafu asipendezwe na jinsi ambavyo umevyomsuka wakati mmeingia kwenye makubaliano na akakwambia kwamba nisuke hivi?
Ya inaweza wezekana. Unajua wateja wengi wanaleta mitindo ambayo yani haiendani na kichwa chake. Hasa unakuta kipindi analeta mtindo, mimi nikiuangalia hivi afu nikiangalia kichwa chake najua hapa tu huyu mtu hivi vitu ni vitu viwili tofauti. Hasa inafikiaga level si waga tunamshauri mteja, usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Lakini kwa sababu unakuta ule mwingine mteja ni mteja ambaye yani asikilizi ushauri wako. Inakubidi tu umsuke ule ule mtindo japokuwa unajua kabisa utafanya nini, hautaendana na kichwa chake. Kwa hiyo ukimsuka hivyo asipopendeza hapo au akienda ambiwa kule, huu mtindo wa kuendana na wewe. Kosa yote anakupashia wewe. Sasa mwanamke ni kitu ambaye ni rahisi sana kuharibu sifa ya mtu mwingine. Kwa hiyo usipompendezesha unasikia hajui nini na nini, maneno mengi.
Sawa, twende kwenye kazi yako ya ususi. Labda pengine ishakatokea siku ya akajitokeza mwanaume anasema kwamba msuke.
Ndio.
Ushawahi kusuka?
Ndio.
Ishakatokea siku ambapo ushawahi kumsuka labda vile tuseme shoga?
Shoga?
Umeona kabisa staili zake, ah, mbona kakaa kishoga shoga, lakini tu kamsuka kwa sababu ni kazi.
Hamna.
Hamna. Labda itajitokeza.
Labda?
Ikijitokeza kwanza utaifanya hiyo kazi ama vipi?
Sasa mimi najuaje kama ni shoga? Labda inawezekana ana zile pigo za kike lakini si shoga.
Ana pigo za kike lakini si shoga.
Sasa unajuaje kama ni shoga? Una hakika gani?
Maana sisi tunajua kwamba mwanaume akiwa na pigo za kike ni shoga.
Mimi siamini hilo.
Hauamini? Kwa unataka kusema wale wanaume wote ambapo wana pigo za kike sio mashoga au sio?
Mimi siamini tu.
Hauamini? Labda ni kauli zipi ambazo waga unakutana nazo kwenye kazi yako ambazo ni mbaya na zingine ambazo waga zinakupendeza?
Najisikia.
Unajisikia
Najeuri, kanajiona.
nzuri.
Kwa hizo ni kauli ambazo zipo na zinaisha swasawa kambini. Ya, lakini naamini tu kila kitu ambacho ni kizuri ndo ambacho kinapigwa vita sana.
Kauli ambazo waga unazikutana nazo ambazo waga unapendezwa nazo.
Zile tu nikikutana na mtu anasifu kazi yangu, anaikubali, hafu anaipromote. Ya maana unakuta mtu mwingine anaposti status, sijui kempo nzima, siwezi sikuwa na mtu mwingine tofauti nao. Hebu imagine kwanza kwa kauli gisi kamekaa butamu.
Amekaa vizuri kabisa. Labda pengine ishakatokea siku ambapo ukakutana na shoga, ukakutana na mtu akakutolea kauli ambazo ni mbaya sana. Mpaka leo hujazisahau hizo kauli.
Sikupewa moyo wa hivyo.
Unapewa moyo wa kuwekea mambo moyoni.
Yaani huo moyo ndo ambao sikupewa. Nilipewa moyo wa kukasirika kwa muda mfupi sana, afu nasahau.
Labda ni staili zipi ambazo mteja akija nazo inakuwa ni vigumu sana kumsuka na inakuwa ni rahisi sana kumpiga chini usimsuke?
Kuna hii nini kuweka plant. Sizoei.
Lakini hapa tumekukuta kwenye mazingira ya nyumbani, labda pengine tungetegemea kukukuta ushajijengea kama kitu kibanda vile kwa sababu ya wateja kuwa wanakukuta hapo.
Ya, niseme labda hapa ndo ofisini kwangu kwa siku zote, lakini nadhani hapo kuna nyumba. Ya, ukiangalia hapo, kwa hiyo hapo ndo nategemea siku za mbeleni ndo itakuwa ofisi yangu.
Ofisi yako. Kazi yako hapa ishabadilisha mazingira ya nyumbani ama vipi?
Sana.
Sana.
Yeah.
Labda ni upande upi ambapo pamebadilika?
We kaka, utaingia mpaka chumbani.
Hapana, tuambie tu, ila hata ukituambia hapa tutajua huyu dada kabadilika, kazi yake imembadilisha.
Mambo mengine ni siri.
Mambo mengine ni siri. Neno moja kwa madada ambapo sio wapambanaji, ambapo wamebweteka nyumbani.
Wapambane tu, wapambane. Dunia yenyewe ndo hivi, ishakuwa uvivu. Kwa hiyo usipopambana kusema kweli, mwanamke, tatupa watoto mchoo.
Kazi ya ususi imekufunza kitu gani kwenye maisha yako?
Kujiamini sana.
Kujiamini sana. Umejijengea jina sasa hivi.
Yeah.
Labda ni jina lipi zuri ambalo watu wanakuita ambalo linaendana na kazi yako?
Msusi wake.
Msusi wa Kempa. Unajiamini kweli wewe ni msusi wa Kempa?
We kaka, wewe hivyo niamini.
Mimi nakuamini, maana hadi nifike hapa nishaona vitu vingi sana kutokana na wewe.
Yeah, hilo jina kweli.
Ukiangalia kuna vitu ambavyo vipo mtaani. Kazi ya ususi sasa hivi hadi wanaume wanafanya. Kweli unaamini kwamba kazi ya ususi inastahili wanawake tu ama hata wanaume wanastahili kufanya hiyo kazi?
Yeah, inastahili mpaka wanaume.
Mpaka wanaume. Maana kuna hela.
Kazi ni kazi.
Sawa, umesema kwamba waga unasuka wanawake wa aina nyingi sana, kuna wenye brandi zao, wake wa wasanii. Tungetamani hapo kwenye wake wa wasanii labda pengine tumjue mmoja wapo wa wasanii ambapo waga unasuka sana mke wake.
Nani? Mke wa Folo.
Mke wa Polo.
Mke wa Nyago. Yaani hapo nasema wale ambao nishawahi zaidi ya mara mbili. Yeah.
Sawa. Kukutana na kazi yako hii, labda ni vitu vipi kwanza kwa sasa hivi wangu unapendelea sana kufuatilia mtandaoni?
Nywele mpya.
Nywele.
Yaani natamani sana. Japokuwa kambini kwetu sasa hivi mpaka nywele itoke ifike kambini huwaga inachelewa sana. Lakini huwaga napenda sana kufuatilia design mbalimbali za nywele. Kwa sababu kuna wateja wangu ambao huwaga nawaamini, ambao ukitoka nywele mpya tu, na mtu ambaye huwaga nafuatilia sana kwa nywele mpya, da nzima ni Chido Point.
Ndio.
Ya, kwa sababu akitoa nywele mpya natamani nifuatilie na sukwaje. Ili hata kama naamini hapa sitaweza, lakini kuna wateja wangu ambao nikimwambia hoya nywele mpya hii tuifuatilie na nijaribu kwenye kichwa chako, waga wananiamini sana. Ya, kwa hiyo tunaifuatilia, tunaangalia jinsi gani ambavyo itatufikia kambini ili na sisi tuianze.
Hapo hapo kwenye kujaribu nywele kwenye kichwa cha mtu, labda waga mnaingia kwenye makubaliano ya hela ama tu inapita bure hiyo. Inapita kama ofa.
Kwa anayeniamini waga tunaingia kwenye makubaliano ya hela.
Sasa tuseme kwamba mmeshaingia kwenye makubaliano, hujafanya ambavyo umeona mtandaoni, inakuwaje hapo?
Yaani nina wateja ambao ni special. Yaani nataka nikimsuka vibaya hana shida.
Nashangaa dadangu, wewe ni msusi mzuri sana na unafanya vizuri, lakini nikiangalia kichwani mwako lakini sijaona chochote kile, labda ni vile ambavyo wewe mwenyewe huwezi kujisuka.
Cha kwanza mimi waga napenda sana kusukwa. Yeah, lakini ni vigumu tena mimi kusukwa. Kwa sababu kitu ambacho waga nathamini sana kwenye kazi yangu ni kuridhisha mteja wangu. Yeah. Kwa hiyo unakuja kujikuta mimi nikipanga siku fulani naenda sukwa, kuna mteja ambaye anakuja kujililia sana. Nahitaji nisukwe Reji, nisaidie. Sasa siku ambayo anahitaji ndio siku ambayo mimi na mimi nahitaji niende nisukwe. Kwa hiyo inabidi tu mimi ni cancel ili nimridhishe.
Sawa, umeishi miaka mingi kwenye kazi yako hii hapa na umeshafanya na watu wengi hapa kambini. Labda ukiangalia madada hapa kambini, tukiangalia wenye brandi na wenyewe wana brandi, labda ni style zipi ambazo waga napendelea sana kusukwa?
Sasa hivi style kubwa sana ni ebo. Yeah, kwa sababu si unajua ebo waga ya spy. Kwa hiyo ndio style ambayo wengi wanapenda.
Unajua mojawapo wa wale wasichana wenye brandi zao ambapo waga wanafika hapa.
We kaka.
Tuwajue.
Kila mtu ana brandi lakini
Sasa umesema kwamba kuna wale wenye brandi na wenye hawana brandi, kwa hiyo tunataka tuwajue.
Si kufuatana na kauli za Kempo. Lakini mimi nasemaga kila mtu ana brandi yake. Kwa sababu sasa hivi kila msichana ana simu kubwa bro. Alafu kila mtu anataka aonekane yeye ndo yeye. Hasa mwenye brandi ni nani na asiyekuwa na brandi ni nani?
Sio kwamba wote wana brandi.
Kila mtu ana brandi yake.
Kila mtu ana brandi. Sawa sana. Umesema kwamba una mchumba, haujaingia kwenye ndoa. Sawa. Labda mchumba wako akifika ofisini, kauli ya kwanza kuitoa kwako inakuwa ni kauli ipi vile?
Ofisini kwangu kufuata nini?
Aje kuangalia kazi ambapo mke wake anaifanya.
Uchumba mke.
Wewe hutaki mume wako aingilie mambo yako, sio?
Akiwa mume fresh lakini mchumba kazini kwangu. We kaka, afate nini?
Mtoto tena leo.
Kawaida.
Labda SMS ya mwisho kukutumia ilikuwa inasemaje vile?
Kazi njema.
Kazi njema. Labda ni neno lipi ama jina lipi unapendaga mchumba wako anakuita?
We kaka. Mama.
Anakuita mama. Sasa labda twende hapa. Kuna kauli ipo mtaani inasema kwamba uzuri utakufanya uingie ufanye uolewe, tabia itakufanya udumu kwenye ndoa. Sijui katika hivi vitu viwili hapa kwa kuna vichukuliaje?
Ina ukweli.
Kweli ndani yake. Hongera sana dada yangu. Bana, nilikuwa napiga story moja mbili tatu hapa na mdada hapa kama mnavyomuona ni Msusi. Ulikuwa nami mwanzo mwisho, Kudra Biede, kamera akiwepo Kevin ukimuita Soweto, hujakosea. Hii hapa ni TV yako janja, JPS TV online, kwa pamoja tukupashe. Kama hujao mwanafamili wetu, gusa kipupo cheusi ambacho kimeandikwa neno subscribe, utakumetisha zaidi kwa hakika kuzipata update zetu kwa haraka zaidi papo hapo. Niseme kwa siku ya leo, boom.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.